Mano ni makungu. Hebu nenda kwa solo pale, kuna sehemu ambayo kuna damu, damu si nini namna gani, vipi namna gani? Ukipita pale yani mpaka siku kuna ile harufu zinanuka namna gani, na kitu ambacho kinasikitisha ni nini? Ni ukipita pale kuvuka kwenda kwa Mlungula pale, nafikiri marehemu Sabani, lakini ukipita pale pananuka pananuka pananuka, wanatoa wapi? Badala ya kwamba waweke kwenye mfuko, waweke kwenye dampo. Na inakuwa ni solution gani ambayo kwamba how does it people to contract? Kwa hiyo naomba sana kwa solo pale, unapoenda pale ku trip down pale, na akina mama tena wanafulia na nguo tena wanafua nguo. Jamani, jamani, shughuli maji yanafulia nguo kabisa.
Asante, tumekuelewa.
Okay, think a lot.
Jamani, kuna mwingine?
Jonas, mimi nilikuwa na nyongeza ya Mheshimiwa Diwani kuhusu mahudhurio ya sisi wananchi. Wananchi kwa kweli tukubaliane, wazee wa zamani ilikuwa ambacho kimetangazwa ili mpate maendeleo na viongozi wafike kwa kijiji chenu, muwe na ushirikiano. Yaani mnakusanyika mnazima hata shughuli zenu, hata kiongozi akija na furahi, hata kile kitu anachokileta anajua wananchi hao wana moyo. Sasa sisi mheshimiwa anakuja kukuta tuko watu wawili. Sasa maendeleo ya nani? Tushirikiane wananchi, tushirikiane. Maendeleo ni sisi. Sasa hivi wanasema shule, unaona watoto wanatoka wapi huko kufika huko masika, ukaangalia watoto wanafunzi maana saa nzima watu watoto wanatembea. Tukishirikiana, tukifanya mambo yetu ambayo kabla ya viongozi wa mitaa kutuamrisha, yaani viongozi wanapata njia ya kutuwakilisha kunakotakiwa. Mimi hilo tu.
Au chombo cha kuhifadhia takataka. Kile chombo unapohifadhi takataka zako, gari linatakiwa lipite, linabeba zile takataka, linaenda kumwaga. Mheshimiwa Diwani, ukifanya utafiti, wanaotupa takataka ni wale ambao hawalipi tozo ya taka. Wanaotupa mtoni ni wale ambao hawalipi tozo ya taka. Leo hii nikikwambia naomba tutembee nyumba kwa nyumba, ni wachache ambao wanalipa tozo ya taka kwenye kaya. Mheshimiwa Diwani, mnyonge mnyongeni, kwa hili hata ufanyeje, siwezi nikabeba takataka kata ikawa safi kama hawalipi. Mheshimiwa Diwani, wamezungumza swala la vyanzo vya maji. Ndugu zangu, yatupasa tubadilike kuanzia kwenye akili ya kwamba takataka tuipige vita. Huwa anasema kama natoka nyumbani nakumbuka kwamba nahitaji nivae nguo, navaa naenda kwenye shughuli zangu. Kuna watu wanatoka nyumbani hakumbuki hata kusafisha nyumba yake. Sasa tubadilike kichwani, tujifunze kutunza takataka. Tunapotunza takataka tunatakiwa tuzibebe wale ambapo tunalipa. Mheshimiwa Diwani, wiki iliyopita ilikuwa ni Alhamisi, tumebeba takataka. Na uzuri mimi kitengo nimempa mtendaji wa mtaa, amesimamia Alhamisi tumebeba takataka. Ijumaa, leo Jumamosi natakiwa tubebe. Bahati mbaya cheki tulichelewa kuipitisha, kwa hiyo tukafeli. Nilikuwa na muoji, Juma ngapi unahitaji kubeba takataka? Akaniambia Jumatatu nahitaji nibebe takataka. Mheshimiwa Diwani, tunabeba hizo takataka. Kuna wakati mwingine tunaumia kwa sababu unakusanya kwa muda mrefu ndipo unabeba takataka. Nafikiri nimejitahidi kujibu kwenye haya maeneo. Naomba nitoe wito, muda umeenda. Ndugu zangu, natamani kata iwe safi. Natamani kata tubebe takataka. Wanakaya, naomba tulipe takataka. Nawashukuru watu wa maduka, narudia kwa kazi ambayo mnaifanya. Lakini naikusanya kwenye maduka tu. Ayangalia utofauti uliopo. 1,428,000 na kusanya 500,000 na kusanya 400,000. Hebu angalia hapo tofauti. Mheshimiwa Diwani, nimejitahidi. Naomba kuwasilisha.
Nakushukuru afisa mtendaji wa kata. Sasa na mimi sina uwezo wa kukuagiza bwana, au sasa na mimi naomba sasa nikuagize. Kuanzia Jumatatu upite kwenye huu mto wananchi wanaolalamika kwamba umegeuzwa kuwa ni madampo, upitie uone. Alafu tumetoka kusoma hapa vyanzo vya mapato ikiwemo adhabu ya kisheria.
Lakini pia utozaji wa ushuru wa taka. Mimi ni muumini wa kutokumkamata mtu, lakini wakati mwingine ndugu zangu, sasa wanasema ikikufika shingoni inabidi ujitahidi kujikwamua, kwa maana kujiokoa. Tunaomba tushirikiane kwa pamoja tuweze kuisapoti serikali kwa ajili ya kusafisha mji wetu. Kwa hiyo mtendaji Jumatatu, naomba ungane na mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake upite kwenye huo mto uone, lakini mweke mkakati namna gani ya kuzuia sasa watu wasianze kugeuza mito kuwa ni sehemu ya nini, ya dampo, ili kila mwananchi achangie ushuru na takataka ziweze kuondoka. Nashukuru sana.